Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Paula bwana, kuna picha yake hapa, mwonekano wake ambao alikuwa nao siku ya jana. Mrembo bwana alikuwa amewaka, amependeza kwelikweli kama ambavyo anaonekana hapo katika mwonekano fulani hivi amazing kwelikweli, amewaka, amependeza. So nataka niwaone hapa pia mashabiki wanasema nini kuhusiana na muonekano huu wa Paula. Yeye akaja akasema kwamba mnapendaga kukaonea jamani, mbona hana ni vile gauni ilichanua vizuri. Si mnaona, lakini kwenye picha hana kabisa tumbo. So by the way, watu hapa wameanza kusema mnapendaga kumuonea Paula. Mbona mimba jamani kama hana vile, lakini mimba ako nayo bwana. Mimba ako nayo. Akaja akasema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka kweli. Kafata kwa mamake tabia hadi aina mwanaume alozaa naye. Mwanamuziki wa Bongo Flava. Yakaja akasema usiongee ukamaliza, hii ni dunia tu. Kusimanga watoto wanasumbua. Kuwa mzazi sio rahisi, itakufikia. Yakaja akasema kwamba kwani sio mwanaume jamani, hata kama ni msanii wa Bongo Flava. By the way, nataka nielewe huyu hapa alimaanisha nini kwamba usiongee ukamaliza, hii ni dunia. Kusimanga watoto wanasumbua, kwamba kusimanga watoto wanasumbua, kuwa mzazi sio rahisi, itawafikia. Okay, by the way, huyu hapa alikuwa anasema usisimange. Kulea watoto sio rahisi. Unaweza ukamlea mtoto katika maadili fulani, lakini mtoto akakua akayumba vile ambavyo ulimwelekeza. Yakaja akasema kwani sio mwanaume jamani. Okay, kwa sababu kwamba alafu apunguze wivu kenge wewe, alafu upunguze wivu kenge wewe, unamuonea wivu mtoto wa mwanamke mwenzio. Kwa sababu kwamba ukute yeye ndo kazaa na mkata mkaa, lakini bado anamsema vibaya Paula. Yakaja akasema kwamba true kabisa. Yakaja akasema kwamba unawazidi maisha au ndio makasiriko jamani. Yakaja akasema mtoto wa nyoka ni nyoka, lazima atazaa mapema kama mama yake tu. Yakaja akasema huo ni wivu, shenzi zenu kabisa. Yakaja akasema wewe ni mwanamke au red eyes. Yakaja akasema kwamba ulitaka awe gumegume ndio azae tu, kwamba ulitaka awe gumegume ndio azae au. Yakaja akasema kwamba sasa hivi asitoke ndani tu. Anasema kwamba show ya Marioo kwamba saa hizi asitoke ndani tu. Show ya Marioo alizima na mimba na hiyo part pia. Mwingine pia akaja akasema kwamba mtu ana red eyes alafu ana kukonyeza mkoje, lakini nyie. By the way, huyu hapa anasema kwamba sasa hivi Paula asitoke ndani kwa sababu kila akitoka akienda kwenye show fulani lazima afunike. Naona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba kawa kama anapaa na hilo gauni lake alafu hajionei huruma, single mother mtarajiwa. Akaja akasema acha ujinga wewe, kikubwa anaishi, kwa sababu kwamba mimba imeshuka hiyo. Yakaja akasema kwamba swa anajitesa, lakini kwa sababu kwamba kapendeza mashallah. Yakaja akasema kwamba kibendi kama kibendi, kwa sababu kwamba kumuumiza tu mtoto bure, kubana hivyo gauni kiatu high heels mpaka sio poa. Yakaja akasema pia kwamba hiyo ni editing hatutaki, kwa sababu kwamba angelikuwa hana aache kubana wowowo, kwamba aache kubana tuwowo twake avae mwamvuli huo, kwamba angekuwa hana aache kubana tuwowowo twake avae mwamvuli huo. Ila wewe bwana, hata siku anaenda kuzaa bado tabisha, kwa sababu kwamba labda ana mimba ya kitovuni. Yakaja akasema kwamba mama Kija hongera, kwa sababu kwamba baby kama baby so beautiful, kwa sababu kwamba asimbane bwana sana mtoto, kwa sababu kwamba mimi anamtabilia huyo ni jike walai, tumbo limeshuka sana, nani tuwekeane dao. Yakaja akasema mtoto mzuri amependeza kwelikweli, kila ukimwangalia unavutiwa naye. Naona bwana, watu wanamsifia kwelikweli Paula kwamba ni mtoto mzuri amependeza, kila ukimwangalia Huyu akaja akasema kwamba hongera Marioo, umeweza kuweka mafuta hadi gari imewaka. Huyu akaja akasema kwamba amemwaga oili hadi Honda imewaka. Huyu akaja akasema yani wewe kila mahali unakutana na komenti yako. Huyu akaja akasema Honda ilimshinda Mnyakyusa. Huyu akaja akasema kwamba nitakuchapa kwa sababu kwamba mtu asipendwe vizuri akanenepa, jamani, tayari inakuwa ni shida, mnasema ana mimba. Kwa sababu kwamba Mungu asaidie kizazi changu wasije kupata mimba bila ndoa ya Rabi. Kajala Masanja anafurahia aibu hizi. Kwa sababu kwamba wewe hivi unajua unachoongea kweli? Ulitaka aliye bora, yeye amejua mwanaye ako sawa. Hebu funga hilo domo lako maana Mungu hadhihakiwi. Yakaja akasema kwamba ndio maana nikamuomba Mungu, sijasema mimi. Yakaja akasema pole sana, haikuwa mipango yako ya kuzalia home. Kwa sababu kwamba umemtanguliza Mwenyezi Mungu, lakini wenye hasira za kuzaa nje ya ndoa hawakuachi salama. Yakaja akasema hata aibu ya kuandika huna, waliofunga ndoa na Haji wako wapi? Na kuna watu hawajafunga ndoa na wanaofurahia maisha yao. Anasema kwamba ndoa ya kanisani au msikitini, kwamba kwani yenyewe ni nini kwenda huko. Yakaja akasema kwamba watakushambulia leo mpaka ujute, watu hawaoni hata kama umemuomba Mungu akuepushe. Yakaja akasema apeleke ujinga wake huko. Anasema tena mama yako mwenyewe alizalia polini. Anasema kazi wivu tu. Yakaja akasema sina aibu ya kuandika kuomba dua zangu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba ni wajinga hatari. Dada umeatimba watakutukana hatari. Kwa sababu kwamba tusiombee wanetu dua, kwamba tusiombee wanetu dua sio funga wako dia. Anasema kwamba mimi lazima nifunge kuombea kizazi changu.